Yes, mtazamaji wa Ochu TV, shuhudia tizi la kufa na kupona la wachezaji wa Young Africans katika uwanja wa KMC Complex hapa Kinondoni katika maandalizi kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge, kocha zamani wa AS Vita Club, kocha dume kwelikweli, kocha mwenye uwezo mkubwa wa kulisakata soka na wa kufundisha soka. Na Young Africans inakwenda kumenyana na Al Hilal Omdurman. Kumbuka kwamba kwa takwimu ama records zilizopo ni kwamba Yanga kwa kipindi cha miaka takriban hii mitatu wamekutana na Al Hilal katika michezo minne, lakini katika hiyo michezo hiyo minne Young Africans imetandikwa vikali katika michezo yote, na mchezo huu utakaokwenda kupigwa siku ya Jumapili utakuwa ni mchezo wa tano ambapo Young Africans pengine ukawa ni mchezo wao wa kuweza kulipiza kisasi. Ifahamike ya kwamba katika mchezo wa kwanza ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa CAF Champions League wiki mbili zilizopita, Young Africans alikung'utwa vikali kwa mabao 2-0. So far this time around Young Africans pengine inakwenda kujibu mapigo katika mchezo wa adhimu, mchezo wa kipekee, mchezo muhimu dhidi ya Al Hilal Omdurman, moja kati ya timu zenye uwezo mkubwa wa kusakata soka. Ni timu ambayo inaongoza kundi wakiwa na pointi takriban 10. Ni timu ambayo inaongoza kundi kwa points nyingi na tayari wao wamekwisha qualify hatua inayofuata ambayo tunasema ni quarter final qualifiers. Wamekwisha fuzu hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na Djigui Diarra ambaye golikipa namba 1 ya Young Africans ni mmoja kati ya watu ambao pengine watakwenda kuamua mchezo huo wa marudiano pale Mauritania. Na sofa huyu pia ni Pacome Pedro Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa, ni skillful player, ni dribbler mzuri, mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kukokota mpira. Of course yupo Clement Mzize, goal getter, mmoja kati ya wachezaji na silaha kubwa ya Young Africans, ni mmoja kati ya wachezaji ambao uwezo wake wa kuscore magoli umekuwa ni fantastic, na huyu ni Kibwana Shomari, fullback wa kulia wa Young Africans, lakini pia anaweza pia kuhudumu katika upande wa kushoto, na huyu ni Clatous Chota Chama, the brain mwenyewe tunaweza tukamuita hivyo, Shekhani Ibrahim akiwa na Dennis Nkane, Aziz Ki Stefan na Mudathir Yahya Bas. Nyuma kule tunaiona ni technical staff ya Young Africans. Timu imetimia, kila kitu kiko sawa. Kinachosubiriwa ni mechi ya kinaume, hiyo mechi ya maamuzi, mechi ambayo kitu pekee ambacho kinahitajika kwa Young Africans ni kuweza kusecure three important points against Al Hilal Omdurman pale Mauritania. Tunafahamu ya kwamba ni klabu ambayo inatoka na Sudani. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni very fantastic, vimekuwa ni very amazing, vimekuwa ni crucial and impressive one. Speaking about Young Africans, speaking about Simba Sports Club, tunaziona ni timu ambazo zinawakilisha Tanzania katika michuano adhimu na michuano mikubwa barani Afrika. Tunazungumzia CAF Champions League kwa upande wa Young Africans, lakini pia CAF Confederation Cup kwa upande wa Simba Sports Club ambao wao pia wanafanya vizuri wakiwa na pointi 9 kibindoni kuelekea katika fantastic, of course fantastic qualification. Wao wana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu, ingawa pia kuna uwezekano wa Simba wakawa na pointi 12 lakini wasiweze kufuzu hatua inayofuata kutokana na namna ambavyo timu hiyo, namna ambavyo kundi hilo lilivyo gumu. Bravos, FC Constantine ya pale Tunisia ni miongoni mwa klabu ambazo ziko vizuri, zinafanya of course ziko katika amazing performance na ni moja kati ya klabu ambayo inaonyesha competition ya hali ya juu kweli kweli. Pengine matarajio ama matumaini ya Young Africans ni kuweza kumtandika Al Hilal Omdurman, watoke hapo hadi nyumbani katika mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger ambao utapigwa katika dimba la Ben William Mkapa jijini Dar es Salaam, mishale of course mishale ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Wiki ijayo itapigwa mechi hiyo, na hapo ndipo ambapo itafahamika hatima kamili ya Young Africans. Lakini this week Yanga anakwenda kumenyana na Al Hilal pale Mauritania. Ni klabu ya Sudan, lakini kutokana na machafuko ya kisiasa kwa maana political instability katika kikosi cha Young Africans imekuwa moja kati ya vitu ambavyo ni very threat, na imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikitishia kwa namna moja ama nyingine mwenendo ama utaratibu mzima wa Young Africans, jinsi ambavyo kikosi kinahitaji kupata matokeo mazuri, na watu ambao wamekuwa wakiwaharibia mara kwa mara amekuwa ni Al Hilal. Kikosi chenye wachezaji bora sana, kikosi ambacho ni kina wachezaji wengi wazuri. Tunaona safu ya ulinzi, lakini pia safu ya kiungo cha ulinzi, tunaona safu ya ushambuliaji.
Ni watu ambao wako timamu, wana wachezaji ambao wenye kasi, wenye utimamu kweli kweli, fitness yao, speed yao inazungumzia pace of course. Ni watu ambao wako very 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 organized na wanaweza kufanya chochote kitu, na kama Young Africans haitakuwa makini katika mchezo huo, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa Yanga kuweza kupoteza mechi hiyo ikiwa tu watakwenda kichwa kichwa. Kama Young Africans hawakujiandaa vizuri, kuisoma vizuri Al Hilal Omdurman wakiwa hapa jijini Dar es Salaam nyumbani, of course inakwenda kuwa ni moja kati ya mechi ngumu sana, na pengine itakwenda kuwa ni moja kati ya mechi ambazo ni threat, ni mechi ambazo ni tishio. Lakini Young Africans ilishawahi kuthibitisha ubabe wake katika vilabu dume kweli kweli pale nchini Tunisia, Club Africain. Young Africans ilisha kuthibitisha ubabe wake dhidi ya klabu dume kwelikweli pale South Africa, Mamelodi Sundowns Football Club, ama unaweza kuwaita Brazilians ama unaweza kuwaita Masandawana wa pale of course Pretoria kwa Madiba South Africa. Walifanya makubwa pale, na isivyo bahati na maamuzi mabovu ya marefali wa Kiafrika, basi ilikuwa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine, hawakuweza kuqualify katika hatua inayofuata ya CAF Champions League, hatua ya nusu finali ya michuano hiyo. So kitu gani hasa ambacho pengine wakati huu kinatazamwa na kinafuatiliwa kwa kasi ni maandalizi jadidi, maandalizi haya, maandalizi ya kishababi ya Young Africans kuelekea katika mchezo huo, moja kati ya michezo muhimu so far. Tunafahamu vizuri juu ya ugumu wa mechi hiyo, ya kwamba Young Africans ni moja kati ya mechi ya timu nzuri, na Al Hilal pia the same ni moja kati ya timu ambazo ziko vizuri. Kwa hiyo it is expected to be one of the toughest game so far, licha ya kwamba tunafahamu Al Hilal wamefuzu, lakini haiwezi kuwa rahisi hata siku moja, haiwezi kuwa simple. It can't be simple in such way, kwa sababu kinachotakiwa maana yake ni kupata points tatu, kupata points tatu muhimu. Matokeo ya points tatu ndio matokeo ambayo yatakwenda kuamua mchezo huo, na Young Africans nafasi ya kufuzu wanayo pia, yani they have a great opportunity to qualify to the next stage. That is possible and it is possible in one way or another. So far tunaona jinsi gani ambavyo pengine kimsingi itakuwa ni nafuu kwa upande wa Young Africans, na itakuwa pengine kwa namna moja ama nyingine, ikitokea Young Africans ikafuzu hatua inayofuata, basi of course itakuwa ni matarajio yao pengine kuweza kutinga katika hatua ya finali ya CAF Champions League, which is of course possible, which is possible. Na hicho ndicho ambacho kinaonekana, hicho ndicho ambacho kilichopo, na so far so good, ni katika mwendelezo mzuri, mwendelezo mzuri, na kila kitu kinaonekana kuwa vizuri, kila kitu kinaonekana kuwa vizuri, na hivi ndivyo ambavyo Young Africans na train hapa. Yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo fitness coach of course, lakini pia yupo kule head coach Sead Ramovic. So far namuona kwa mbali Clatous Chota Chama akiwa karibu na nani yule, of course alikuwa mbali kidogo, na huyo ni Khalid Aucho akiwa na fitness coach kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Of course wanachokifanya ni kuhakikisha wanafanya maandalizi mazuri, wanafanya maandalizi ambayo yatakwenda kuwa na positive impact kuelekea katika mechi zao mbili zilizobakia the CAF Champions League.